Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wasallam. Sadatul kiram, ayyuhal mu'minun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika madua alokuwa anadumu nayo ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, Bibi Aisha alimuuliza Bwana Mtume, huku mimi nikiutafuta na kumwomba Mwenyezi Mungu anijaalie kuusadifu usiku huu, je, niseme nini? Niseme nini? Akamwambia, sema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Dua kubwa sana ndugu yangu katika Ramadhani hii. Ongeza na jingine ukitaka, na uzuri ukaongeza madua na ukayarudia rudia, inaitwa ilhah, wamgongea Allah mlango wake. Sema Allahumma a'tiq riqabana minan nar wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar wa riqaba jami'i almuslimina walmuslimati minan nar. Allahu akbar. Huku namwambia ya Allah, wewe ndio mwenye kusamehe na unapenda kusamehe, nisamehe ya Allah. Huku namwambia ya Allah, epusha shingo zetu na moto wa Jahannam, shingo za baba zetu na mama zetu na jamii almuslimina minan nar. Usiache madua kama haya. Na dua jingine Mtume alidumu nalo sana, sema Allahumma ya muqallibal qulub, ya Allah, ewe mwenye kuzipindua pindua hizi nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, uthibitishe na uimarishe moyo wangu katika dini yako. Nyote mnaziona fitan katika dunia hii tunayoishi, kaukab hii tunayoishi, vipi mambo yamewabadilikia wanadamu, vipi mambo yamebadilika. Fitan tunaziona mbele yetu bila ya kuzitaja. Mtu leo alioshika dini yake kama kashika mkaa la moto kwenye mkono. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ya Rasulallah, zikija fitna kama hizi nzito nzito, mal makhraj, tutajinasua vipi? Mtume akasema, kamatanini na kitabullah wa sunnati, kitabullah na sunna zangu mie, hamtopotea, lan tadillu abada. Wallahi, shikamana na kitabullah pamoja na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lan tadil. Na fitan zimekuwa nyingi leo, haqqan wa sidqan, mwanadamu anaishi katika khauf, hakuna itminan, hakuna, kila mtu amekaa. Kwa hiyo ukiona maisha yanakwenda namna hii, mrejelee Allah, mdhukuru Allah sana, kwa sababu ukimdhukuru sana Allah atakupa utulivu wa moyo, utajua namna ya kuyatatua matatizo kama haya, wala hutobabaika. Naam, naam, wale wenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala wanakuwa na utulivu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.